Kabla ya kumsikiliza, natamani Upete ungetupa reaction ya kocha Fadlu Davids siku ya jana kwenye mazungumzo na waandishi wa habari.
Kauli pekee ambayo ilinishtua kwa Fadlu Davids ni kusema kwanza mtu aliyemuuliza swali ndo aliyeanza kunishangaza. Baadaye Fadlu akanishangaza zaidi. Kuna mtu alimuuliza kama Simba watapoteza upo tayari kuwajibika?
Niliona hiyo nukuu yake, okay?
Yes. Akasema mimi ndo ninayepanga wachezaji wa kwenda kucheza uwanjani. Mimi ndo ninayeruhusu wachezaji wacheze kwa staili fulani. Nipo tayari kuwajibika.
Kocha Fadlu yuko tayari kuwajibika.
Yes.
Kuwajibika kwa kutoa maelezo, yuko tayari hata kubeba vilago vyake aondoke.
Hakunyoosha sana maelezo. Kwanza alishtuka lile swali, akacheka.
Yes. Hata mimi naona kama liko kama lina trigger.
Ila uchokonozi fulani
La kama utata hivi.
Na ni kama yule jamaa ni kama alikuwa nani, yani alikuwa kwenye sehemu ambayo si kila mtu anaweza kawa nafikiria hivyo, kwa sababu of course mpira una disappointments zake, lakini nafikiri ni swali ambalo limekuja kwenye wakati ambao hatukutaraji sana, kwa sababu focus ya watu wengi ilikuwa ni namna gani mchezo utakavyokuwa kimbinu na kiufundi.
Yeah. Kabisa.
Lakini nimemsikia Fadlu Davids akizungumza kiufundi sana. Yeye pia haamini sana kama lile goli la pili lilipaswa kusimama. Yeye anasema ilikuwa ni offside kwa mtazamo wake, na anasema aliona tu VAR pamoja na waamuzi walikuwa kwenye favor ya El Masry. Kwake halikuwa goli ambalo lilikuwa na utata wa VAR, baadaye likaja likaruhusiwa kwa bao. Lakini pia mimi binafsi nilimuuliza kwamba timu yake inaruhusu mabao ambayo yanafanana, na akasema mabao hayafanani sana, lakini labda kama tutatumia factor ya kwamba kwenye ligi pia tumekuwa na baadhi ya mabao tunacheza, tunakutana na timu nyingi ambazo zinatumia counter attacks, zinacheza mid low block alafu zinatupiga counter attacks, lakini tumekuwa tukijitahidi kuzuia.
Okay.
Na sehemu ambayo pia alini impress ni namna ambavyo anazungumzia kuhusu kutafuta magoli. Anasema tunaenda kwenye mechi ambayo tunatafuta magoli matatu, lakini mimi kwenye mazoezi nimekuwa nikiwaambia wachezaji wangu tufunge hata manne kama inawezekana, tufunge manne, tujaribu kufunga manne ili tuone tunaweza tukafanya nini. Kwa hiyo reflection ya press nzima ilitawaliwa na nilimwona Fadlu ambaye siku zote ni yule yule calm, mtu mkimya, nani, mtu wa mtulivu sana wakati wa mazungumzo yake, lakini pia wakati anajibu yale maswali.
mtulivu hivi.
Na jana nimemwona akijibu kwa kirefu sana maswali ya waandishi wa habari, tofauti na siku nyingine ambapo anajibu kwenye namna ambayo unaona swali kama likiwa fupi na yeye anajitahidi kufupisha hivyo, lakini jana alikuwa anatoa kila ufafanuzi, kila ufafanuzi. Na wakati amemaliza press yake, baada ya nahodha Mohamed Hussein kumaliza, akamwambia naomba nitoe ujumbe kwa wanasimba, na akazungumza nao, akawaita mashabiki.
Yeah. Okay. Coach.
Yes,